Mzee nilikaa naye kama mwezi mzima, yule mtoto wangu akawa amepona kile kidonda cha kutailiwa. Nikawa nimemfanyia kashereka kumtoa mama mkwe, naye akawa amekuja kwa upande wa mke.
Upande wa mke.
Sasa wazazi wote mimi niko nao pale, baba na mama, upande wa mke wangu. Wakati nikiendelea kuwa nao pale, yule mama mkwe kumbe naye alikuja, alikuwa na shida zake, lakini alimwambiaga mtoto wake kwamba bwana, nikianza kurudi inabidi niondoke na wewe, kuna kazi kule uende ukanisaidie kufanya. Sasa yule mtoto kadi siku zinavyozidi kuondoka, ile ahadi walioahidiana na mamake kuondoka, anajiuliza nitaondokaje bila kumwambia huyu jamaa. Alipiga picha sana hiyo, mwisho wa siku yeye mwenyewe aliamua kuniambia ukweli. Bwana, mama ananiomba siku fulani akianza kuondoka kwenda nyumbani niende naye, kuna kazi nyumbani niende nikamsaidia kufanya. Nikaona tayari hili kosa limeshafanyika lingine. Kwa hiyo kilichofanyika, mimi nikamuita baba, nikamuita mama, yeye mwenyewe mama watoto yuko hapo na mimi, tuko wanne. Nikamuuliza baba, samahani, mimi ni mtoto na kitu nataka niulize, kama nitakuwa nimekosea ni mtoto, mtanirekebisha. Baba, nilikuita kwa ajili ya kazi zangu hapa, kwa ajili ya huyu mtoto. Umekuja kweli, nimekaa na wewe, nimekuhudumia na nahudumia mtoto wangu mpaka amekuwa yuko vizuri, ametoka nje. Mama pia amekuja kwa ajili ya kuja kumwangalia mjukuu wake, lakini mama alikuja, alikuwa na shida nyingine. Amemwambia mwanaye, hajaniambia mimi, hajanishirikisha. Mama anataka kuondoka na mtoto wake bila mimi kujua, bila mimi kuniambia. Sasa nataka nijue huo utaratibu uko vipi? Baba alikasirika kweli pale. Akamwambia mama, ushafanya makosa, huyu mtoto ulishauza, sio wako. Ukija hapa ukiwa na shida inabidi uwaite wote, ni watoto wako. Kama una shida waambie, jamani, mimi nimekuja kweli, pamoja na hivyo kuna moja mbili tatu, moja mbili tatu, naomba msaada wenu. Sasa wewe umemwambia mtoto wako peke yake. Sasa ona sasa hilo mama. Yule mama kawa mkali bwana. Unajua kumfokea mzee? Kumfokea mzee vibaya sana. Wewe na umeshaanza mambo yako ya ajabu ajabu hapa na nini? Mwisho wa siku nikajaga nikajua yule mzee yeye mwenyewe alikuwa amewekwa, alikuwa haongeagi kwa yule mama. Nilivyoona anazidi kumkemea sana yule mzee, mimi nikasema ngoja nilimalize kibingwa. Nikasema mama, sikiliza, isiwe shida. Wewe shida yako ni kuondoka na mtoto wako. Siku ikifika mchukue, ondoka naye. Masuala ya kugombana wewe na mzee hapa si salama na wala sio mazuri. Mimi nikaamka nikaondoka zangu. Sasa na wewe umekasirika sijui na nini, nikaondoka sijajibu kitu chochote kile. Nikaondoka tu nikawa naenda sehemu ya kazini kule gereji. Baba mkwe kumbe alikuwa na nyuma yangu ananifuata, Filipo, Filipo, nasikia sauti. Nikasimama. Nilivyosimama kaja kaniambia, mtoto wangu, na kuna kitu nataka nikwambie. Mke wako, mama yako, wote lao ni moja. Wale lao ni moja. Hata watoto wangu sijawahi kuambia niliowazaa mimi, wewe ni mtoto wewe ni mume wa mtoto wangu. Ninakwambia tabia ya mama yako sio nzuri. Na mtoto na mkeo wote lao ni moja. Kwa hiyo inabidi ujue hilo tu kiufupi, mimi nimeshakwambia hivyo na wewe ni mtu mzima utajua cha kufanya. Tu nikaona okay, sio mbaya. Nikamwambia asante sana baba. Nikaondoka zangu mimi mpaka kazini. Jioni nikarudi. Siku ilivyofika mama akaaga kuondoka. Nikapangilizia mimi na vitu vyake mtoto wake aondoke naye. Mama akawa amekataa, kwa hiyo akamwacha, akaondoka peke yake. Nimekaa, mzee naye akasema na mimi nimeshachoka sana, nataka nirudi. Nikamwandalia nauli, akarudi. Nikakaa na mama watoto, nikaona haitakuwa njema. Nikamwandalia nauli mama watoto, nikamwambia sikiliza, huyu mama alikuja na shida. Mimi hakuniambia, alikwambia wewe. Ukikaa moja kwa moja haitakuwa salama, inabidi uende. Ila tufanye kwa makubaliano. Nenda ukakae wiki 2 kule kwenu. Zikiisha siku 14 ya 15 nenda kule kwetu. Kakae kule wiki nzima. Ukimaliza mimi nitakuja nikuchukue. Turudi wote. Lakini papo hapo naweza nikakosa nafasi ya kuja kuchukua nauli hii hapa, utarudi. Nauli ya kutoka pale kijijini mpaka pale Dodoma mjini ni shilingi 2000. Nikampa nauli akaondoka kaenda nyumbani. Amekaa kama wiki moja, akajaga wifi yake kwa upande wa dada yake tena huku. Wifi yake kwa upande wa dada yake walikutanaga pale Dodoma mjini, akamwambia kumbe amtafutie kazi.
Sasa yule dada akaja akaniambia, bwana, mama watoto wako aniambia nimtafutie kazi, nimeshapata sasa ndo nimekuja nije nimwambie enda kaanze kazi. Nikamwambia yupo kwao kijijini. Akasema mfuate. Nikamwambia yule mimi namjua, nikienda hatutakubaliana kabisa. Yupo kwao. Niende nimwambie leo sijui nini kazi, hatutakubaliana. Achana naye mpaka amalize ule muda ambao ulikuwa unatakiwa, akirudi utakuja umchukue. Akanilazimishaga yule dada, nenda nenda. Nikasema ngoja nikajaribu. Mimi nikaenda. Wiki mbili hizo sasa tayari zimeshaisha. Inatakiwa aende kule kwetu. Kuja kwenda kule kwao nikakuta hayupo. Hakuna mtu yoyote pale nyumbani. Nikakaa mimi pale nyumbani muda fulani, akaja mama mkwe. Nikaongea naye, nikapiga naye story. Nikamuulizia mama watoto simuoni. Na watoto wangu amemwacha yule sasa mtoto mkubwa mkubwa huyu wa kiume ana miaka kama mitatu mitatu, akaondoka na yule mdogo sasa wa kama mwaka mmoja hivi. Mama akaniambia sehemu ambayo aliniambia ameenda kipindi hicho hata sikumbuki, nilishasahau, sijui hata ilikuwa ni wapi huko. Tu nikaona sio mchezo. Sasa kitu gani kilichomsababishia mama kufanya hivyo? Mama akaniambia alisema nauli uliompa haikuwa inatosheleza pamoja na hela ya kula watoto njiani kurudi Dodoma. Sasa vitu vya ajabu, ndugu mtangazaji na watazamaji, sehemu ya kijijini pale mpaka Dodoma mjini nauli ni shilingi 2000, alafu hakuna stendi ya kula njiani hata moja. Stendi ya kula unatoka saa 12 asubuhi kijijini, saa 2 kasoro umeshaingia Dodoma mjini. Chai ni nyumbani, chakula chote unakula kule nyumbani. Na mimi nikamuuliza hivyo hivyo, mama, naomba uniambie kuna stendi ya chakula wapi njiani kutoka hapa kijijini mpaka pale nilipo mjini? Ah, sasa si nini mimi sijui, ila yeye ndivyo alivyosema. Kwa sababu nilikuwa na idea, baba alishaniambia ule mchezo wao.
Kwamba lao moja.
Nikaona sawa tayari huu mchezo. Nikamwambia sasa sikiliza, isiwe kesi. Akirudi kaa naye, asije kwangu. Mnaweza mkaja mkamruhusu akaja kwangu, nikaja nikamuumiza, mkaja mkanilaumu. Nimekwambia mapema, akija kaeni naye. Kama mtakuwa mna shida na mimi, mtatafuta mbinu yoyote, mtaniita nije tukae huku huku tuongelee tuyamalizie huku huku, lakini kule asije. Nikawa nimeondoka mimi nikarudi mjini. Ilikuwaga mwezi wa 6 hiyo. Aliondoka mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, mwezi wa 12.
Muda wote huo.
Miezi 6 nakwambia niko peke yangu. Na wala sijui ameenda wapi, ameenda kufanya nini. Ndugu zangu, kakaangu, sisi kwenye familia yetu kuna mtu mmoja tu ambaye Mungu amemjalia yeye ni msomi tu mzuri tu wa kimataifa, lakini kuna wasomi wale ambao wanaangaliaga familia zao tu. Akaniambia, mdogo wangu, yule mwanamke akija usimpokee, hujui yuko wapi, ameenda kufanya nini na atakujaje kujaje. Muda wa miezi 6 sio masihala, achana naye. Nalipokelea hilo, lakini kwa mtu ambaye unampenda bwana, sio masihala ndugu.
Naumia yani.
Unaumia, yani naona kama ananizingua tu kwanza kaka yangu kuniambia vile. Nina miezi 6 niko peke yangu, lakini kumkatia tamaa, yani nawaza naumia, yani naishi hivyo hivyo, yani naumia umia tu hivyo hivyo tu. Mwezi wa 12 ule ndo analetwa. Siku hiyo nilikuwa na pepeta vitunguu saumu asubuhi, nipike zangu ugali niende kazini. Namuona anatokea na dada yake. Nikawafikiria moja kwa moja kwenye ule ujumbe wa kaka yangu, nimkatae. Sasa ameshakuja, alafu ana watoto wangu. Inakuwaje? Du. Nikafanya hivyo hivyo. Mimi nikawapokea mpaka ndani. Siku hiyo sijaongea nao, wakanipokea wakapika tukala, mimi nikaondoka zangu nikaenda kazini. Asubuhi nikarudi. Sasa ndo nikamuita dada yake, nikamwambia sasa shemeji, wewe unajua kinachoendelea kuhusiana na mimi na mdogo wako. Kama utakuwa unaweza kweli, mnaweza ninyi wawili na mimi watatu, tufanye kesi ya watu watatu tuimalize hapa hapa. Kama mtakuwa mnaweza, naomba mniambie kinachoendelea mpaka sasa hivi, manake mimi sijui. Dada yake akawa haongea, anamsakizia sasa mdogo wake, anamwambia sasa ongea sasa. Anamlaumu, anamwambia mimi si nilikwambiaga acha kusikiliza masuala ya wazazi. Unaona sasa kitu kinachosababisha? Eh? Unaona sasa, ongea sasa. Haongei na yeye mwenyewe haongei. Ongeeni, mimi mnanicheleweshea muda, hawaongei. Nikaenda kwa mjumbe wa serikali za mtaa. Nikaenda nikaripoti ile, wakaniambia niwaite kule. Mimi nikawaita kule. Nikaongea pale sasa kwenye uongozi. Jamani, huyu ni mke wangu.
Nilimpa likizo mwezi wa 6, likizo ya wiki 2 kwao, wiki 1 kwetu, halafu arudi au nimfuate. Kabla ya kumaliza huo mkataba wa yeye kurudi, mimi nilienda kwa sababu yeye kuna mtu alimwagiza mtafutie kazi fulani, alikuja kuniambia. Kwa hiyo nilienda nikamwambia arudi kuja kufanya kazi. Nikakutaga hayupo, mama yake aliniambia sehemu sijui aliyoenda, mimi sijui aliendaga wapi, nchi gani. Kwa hiyo sijui. Leo ndio anarudi toka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12. Hata yule mjumbe kwanza alishangaa. Cha kwanza sasa akauliza, kabila gani? Wewe dada kabila gani? Mgogo. Akasema sasa unaona matatizo yenu ndio hayo sasa. Unaona? Sasa hebu tuambie sasa wewe ni kwa nini sasa hukuweza kurudi kwa wakati? Akasema mimi wazazi walikuwa wananikataza. Walikuwa wanakukataza ndio. Kwa sababu zipi? Wamenikataza, walisema kwanza mahali alitoa nusu. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji amalizie ile mahali tufunge na ndoa kabisa ili sasa tuwe huru hivyo. Yule kiongozi akashangaa akasema, do, asante. Sasa umeshakuja, ameshamalizia zile mahali na ameshafunga ndoa, ndio maana umekuja. Akakosa jibu pale la kujibu. Ah, mimi nakuuliza utuambie ukweli kwa sababu ulikatazwa usije kwa sababu ya ndoa. Sasa uko hapa, sasa tunataka tujue tayari mmeshafanya huo utaratibu. Kimya. Akasema hilo tatizo lingine la pili. Lakini kingine cha tatu, mnaumiza hawa watoto kuwatangisha tangisha, mara huku mara kule, mara huku mara kule, malezi yanakuwa sio mazuri, watoto wataharibika. Sasa bwana, tunafanyaje hapa? Sisi hapa mmekuja hapa, hatujaja kutenganisha ndoa za watu. Sisi tunaunganisha ndoa za watu. Filipo, unasemaje? Nikakumbuka lile la ujauzito kule akiwa anatembea na yule bwana, nikaliacha. Hapa akaja kutembea tena na rafiki yangu mwingine Baraka, nikaliacha. Hiyo mara ya tatu amekaa miezi 6 huko, anakuja nafanyaje? Nikasamehe. Mungu alisema msamehe mtu 7 mara 70. Nikasamehe, lakini pale mjumbe akatuandikishia makaratasi kwamba yoyote atakayekuja kuanza kutangulia kufanya kitu kibaya, hii karatasi aipeleke kituo cha polisi. Basi ustawi wa jamii itahusika, sijui kumfuatilia mtu na vitu kama hivyo. Tukakaa nazo zile document.
Yakaisha.
Yakaisha. Maisha yakaendelea. Nimeendelea naye, nimeendelea naye, nimeendelea naye, maisha hayakuwa mazuri. Nikamwambia mama, maisha sio salama, nataka niende Dar es Salaam kwenda kujishughulisha. Kabla sijaenda, nafanya utaratibu, nitakuacha kwa kaka yangu. Kama kutakuwa kuna huduma naenda kumuomba kaka yangu, atanisaidia kwa ule muda ambao mimi nitakuwa najipanga kule. Nikishakaa sawa, nitakutumia nauli urudi. Akasema haiwezekani, tutaenda wote. Nikasema sawa, kama unataka tuende wote, tutaenda wote, tutauza kila tulichokuwa nacho humu ndani ili tuweze kuondoka wote. Kama unataka tuondoke wote, kama utataka kubaki wewe baki. Kwa hiyo ndio hivyo, kama na msimamo wa kutaka kutoka, ila siku fulani mimi na safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka nijue msimamo wako kabla ya ile siku. Sasa akawaga ananiumbisha, mimi siendi. Kuna wakati mwingine anacharuka, tunaenda wote, mimi siendi, tunaenda wote. Nikakosaga yani msimamo wake ni upi wa kwenda ama kutokwenda. Sasa siku hiyo kama leo asubuhi namwaga, nikamwambia mimi naenda kazini, ndo naenda kuaga. Kwa hiyo nikishakuja nikute umeshapata jibu kamili, kama ni kutafuta wateja, hata wewe unaweza kutafuta wateja ukauza hata hicho kitanda. Akasema wewe mtoto wa kiume umeshindwa kuuza kitanda, mimi ndo nitaweza. Akanijibu hivyo kabla sijaondoka. Nikasema haina shida, basi ngoja mimi niende. Nikiwa kule nikaenda mimi kutafuta wateja kabisa wa moja kwa moja kuja kuuza vitu humu ndani kwa ajili ya kuondoka naye. Wakati huo tunagombana, tunapigana na kupigana kwenye hizo safari za kwamba naenda siendi, anakuwa ananichanganya, unakuwa ni ugomvi ndani, mnapigana kweli. Sasa nilivyokujaga kuondoka, akaona kumbe alikuwaga na mtu. Alichokifanya akaweka mjiko kwenye mkaa.
Alikuwa na mtu nani?
Sasa huyo mtu huyo.